Wa Global TV hapa nipo na mshindi wa pili katika shindano hili la Cheka Tu. Nafikiri hiki ndio kipindi cha kwanza kabisa shindano hili linaanza, na hapa tuko na mshindi wa pili ambaye ameshinda katika mashindano haya na amejibebea zaidi ya shilingi milioni 5 pamoja na kiwanja. Bana, inakuwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Na Mungu anasaidia.
Kwanza hongera sana, nimeona performance yako imekaa fresh sana kuanzia kwenye confidence hadi kwenye uwasilishaji wa kazi yako katika hadhara ya watu.
Yeah.
Wewe unaongeleaje mchongo huu?
Kiukweli mchezo huu ni mgumu, lakini ninachoshukuru mimi nilikuwa namuomba sana Mungu anipe ujasiri. Watu wanatisha jamani, yani mtu kusimama mbele ya watu, watu wanatisha sana. Kwa hiyo alinipa nguvu na ujasiri wa kusimama. Nashukuru kila nilichokuwa na deliver watu walikuwa wanakipata kama nilivyokikusudia. Kwa hadi mimi sometimes nikawa na mimi nashangaa, wameelewa. Unajua, yani kuongea kitu chako kinachokuhusu wewe afu mwingine acheke, panahitaji kitu fulani ambacho ni neema tu fulani, yani kitrige kwenye maisha ya huyu naye aseme ya afu kweli. Kwa yani mwenyewe pia nilikuwa nashtuka, yani mpaka pale imefika time mwenyewe nawaza, yeah, watu wanacheka. Walivyoanza kuleta hela ndo nikajua hii kazi iko serious. Ndo niliwasha moto.
Sawa.
Yeah.
Tumeona wakati tunachekesha watu hapa ulikuwa unatoa kama stories ambazo zimebase kwenye maisha yako. Je, hii ni idea tu ambayo imekuja au kuna ukweli kuhusiana na maisha yako kwenye stories ambazo ulikuwa unazitoa hapa?
Yaani kitu cha kufurahisha ni kwamba kila ninachokiongea hapa, yani vitenge nilivyokuja navyo, kila nilicho perform ni maisha ya nyumbani kwetu. Yaani hizo sijui kumuita baba profesa ni maisha ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naongea, ndio maana unaona nilikuwa nimerelax kwa sababu ni kitu ambacho nimekiishi. Kwa hiyo nilikuja kuongea maisha nikijua kabisa, yani kama kweli wewe sio akishua haya maisha unayaelewa. Yaani wewe kama umekulia haya maisha ya kwamba sabuni, yani nywele zikikua wanakunyoa ili usimalize hiyo. Yaani utakuwa unaelewa nilichokuwa nakisema. Kwa hiyo ni maisha ya kweli ya nyumbani, na mama yupo, mshua yupo, na anajua anasema hivi, kuna kitu nikisema hadi mwenyewe anasema umekumbuka hadi hiki. Kwa hiyo ni maisha yangu ndio nilikuwa naongea. Kwa hiyo sijaja na kitu chochote cha kutunga zaidi ya kuongea vitu ambavyo nimeviishi. Yeah. Mimi matokeo nimeyapokea vizuri. Maana nasema kwenye ulimwengu wa roho mimi nimejiweka namba 1. Ila hapa mwilini Ronaldo ndo namba 1 na anastahili. Ya, yuko vizuri na huu mchezo ameanza kuucheza muda, ni mzoefu. Kwa hiyo yamkini unaweza ukawa nimefanya vizuri, labda kuna sehemu akajua tu huyu blaza mwache aende. Ila tu tungepiga ile raundi ya kwanza alikuwa ameisha. Alikuwa hana kwa kwenda. Lakini hii ya pili labda nikacheza yeye akaua zaidi, ndio hii iko hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya vizuri. Emmanuel Mgogo anasema usipotelee mwisho. Labda nilipotelea mwisho. Lakini naamini yani nimefanya show nzuri, ndio maana unaona watu lakini mimi naheshimu sana. Hizi ni namba, huu ni ushindi wa namba. Amenizidi milioni 5 ambao nimesema mtahesabu zile hela walizonipa. Nafikiri zitakuwa zimezidi milioni 5. Ya, kwa hiyo naweza hata nikauza TV kama nataka tufanane hela. Kwa hiyo naamini nimeshinda zaidi na dili nyingi zinakuja. Hii platform ya Cheka Tu kusimama tu hapa mkiniona sio chini ya milioni. Kwa hiyo zitakuja nyingi tu sana. Tutazidi ku count more money, Kiingereza hicho. Hela zaidi na zaidi na zaidi zinakuja. Nyumbani nilikuwa sina na ni Machari alikuwa ananicheza. Alikuwa ananicheza kwamba nisinunue TV. Kumbe Mungu aliniandalia hii kubwa, maana ningenunua kadogo ningepeleka wapi? Ningetupa. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza na redio hii ndio ya kwanza. Yeah.
Naona umevaa bana t-shirt hapa imeandikwa Mbeya, Mbeya Boy. Unawakilisha fresh pande za Mbeya City au The Green City.
Yeah, My home boy kabisa, yeah.
Mimi ningependa utujuze tu safari yako ya tasnia hii ya kuchekesha ilianzia wapi hadi sasa ulipo.
Yaani kiukweli mimi katika kitu cha siwezi kuwa muongo. Yaani nianze kujifanya nawaletea motivation speaker. Oh, unajua nimeteseka sana. Mimi Cheka Tu alivyokuja Mbeya, nilienda kujaribu, huwezi amini. Nimefika kwenye Cheka Tu, ndio maana nasema ni neema ya Mungu tu ilitaka kwa wakati huu. Mimi nimeenda, yaani kitu nilichoenda kukifanya, nilienda yale mambo ya kina Max na Zebwela. Unajua mimi ni mnene. Yaani weusi wangu. Nafanya vitu ambavyo inatakiwa vifanye kwenye movie za kuchekesha, sio stand up comedy. Lakini nilivyofika huko, niliwaambia wenyewe, hawa madogo watakuwa wanajua, hata Ronaldo anajua. Niliwahi kumwambia, nimwambia Ronaldo, kama leo hii Cheka Tu yani kuna mtu angetoka Dar angekuja kushiriki Mbeya angeshinda yeye. Nilikuwa sijui. Kwa hiyo nimejifunzia hapa. Yaani hivi ndo mara yangu ya kwanza kufanya, sijawahi kusema nimewahi kukaa mbele za watu nachekesha. No, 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 no. Kwa hiyo ndo imeanza hapa sasa career yangu ya kuwa serious na hiki kitu.
Kwa hiyo ndio ile siku tu ambayo wamekuja Cheka Tu katika mkoa wenu ndio ukaanza kuchekesha hapo. Before ya hapo ulikuwa hujawahi kuchekesha?
Before ya hapo nilikuwa nafanyaga clip zangu, nafikiri kama wao kuziona zinasema usichanganyikane na sisi. Zile nilikuwa naongea masuala ya maisha ya kishua, sijui kama kwenu mlikuwa yani labda mnapika chakula sijui kinafanya nini, usichanganyikane na sisi, kama mamako ana adabu zaidi. Kwa hiyo kama labda nilikuwa nafanya viklipu vya hivyo ambavyo na vingi vya lugha ya Kinyakyusa ndio nilikuwa nafanya vingi sana. Kwa hiyo Mbeya wananifahamu kwa hivyo viklipu ambavyo nilikuwa sio stand up comedy by the way, kile nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo hii ndo yani ndo kwa mara ya kwanza nimejipata huku sasa kwamba okay, kumbe naweza nikafanya, na nashukuru Watanzania wamenipokea hadi kuwa mshindi wa pili katika watu zaidi ya 15. Sio kitu rahisi, sio kitu chepesi kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa kwa sababu mimi ni namba moja.
Eliud, kwa mzungu ametujuza hapa kuwa wewe ulikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kwenda kwenye mashindano, wakati wenyewe wanamaliza kabisa wanaenda kufunga kule Mbeya, wewe ndio ukatokea, na amesema kwamba ulikuja na baskeli kutoka kwenye kijiji chenu. Je, ni kweli mchongo huu?
Yeye nilienda na chombo cha moto ambayo ni baskeli kwa namna kwa nia ya kwenda kushiriki.
Mbona inakuchelewesha ukaipaki kwenye kijiji fulani hivyo?
Baskeli kule Mbeya ni Alteza, kwa hiyo niliacha pale ili niende nikashiriki. Na namshukuru Mungu, mimi ndio maana nasema ni shuhuda. Mimi tangu hadi nafanikiwa kuingia kwenye yale mashindano ilikuwa tu ni kwa namna hiyo ya imani. Kwa hata alichokuwa anasema Koi ni kweli kabisa, nilienda pale nikashiriki na ilitakiwa washindi waje wawili. Na pale tulikuwa tumebaki watatu. Kwa hiyo wakasema inabidi mmoja atoke. Mimi nikampa dadangu ambaye ni Neema, nikamwambia aende huyu mwanamke, mimi nibaki. Kwa kumpendekeza yeye tu Koi kwa ule moyo, Koi akasema no, tunahitaji tuende na wewe. Kwa mimi ndo nikawa nimefika hivyo mjini, na namshukuru sana Koi kwa moyo wake. Koi ni mtu na nusu. Mimi sijawahi kutana na mtu aina ya Koi. Koi yeye aliniamini sana. Yani hadi mwenyewe sometimes nilikuwa naogopa. Sijawahi, yani nataka nije nimwambie Koi kuna vitu Koi amechochea sana kwenye maisha yangu. Sijapata muda wa kukaa naye na nilikuwa naogopa kwa sababu ni judge, nikasema wasije wakajua napanga matokeo. Kwa hiyo natamani kumshukuru kwa namna ya ajabu sana. Ana moyo wa tofauti sana yule brother. Koi yani sijui nisemeje, lakini ni brother ambaye kwa mtu kama unamfahamu, kama kuna watu wanamfahamu Koi vizuri, watakuwa wananielewa nataka kusema nini. Kwa kabla hajafa hata kufa, lakini kwa sababu ndo ameshika hii Cheka Tu, akifa ina maana kazi hatuna. Akiwa hai nataka nimwambie Koi maneno haya. Brother yangu Koi, nakushukuru sana. Umenitoa Mbeya na nina kazi ya kukuaminisha, nina kazi ya kukuonesha kwamba mtu uliyetoka naye Mbeya alikuwa ni sahihi na ulikuwa ni wakati wake wa kuja kuwepo kwenye hii platform. Namshukuru sana pia, namshukuru sana pia jamaa wangu mmoja ni Mnyakyusa mwenzangu anaitwa Haleluya, yule pale. Omboi, njoo hapa Omboi. Njoo Omboi.
Mimi nikajua ni atakuwa Mwaisa, labda Mwaisa Mtu MBAD.
Ni mtu mbadi, imijoki gikerwire. Huyu ni Omboi, njoo hapa kwenye Global. Njoo kwenye TV Omboi. Omboi namsaluti sana, ni bro, ya ni Omboi kabisa, tumesoma naye, ni Haleluya huyu, nafikiri mnamjua, yuko hapa Cheka Tu, amekuwa akiniinspire, ananielekeza vitu vingi. So nilivyoshinda, yani najisikia furaha kwa ajili yake, amenijenga. Sisubiri afe, hata hautakufa. Sisubiri akiwa hayupo ndo nije niseme hiki kitu. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana kwangu. Ni Omboi, tumesoma naye kabisa, ni kitaa kimoja hudi kabisa ile. Kwa hiyo namshukuru sana huyu jamaa, namshukuru sana Koi. Koi yani nina maneno mengi ya kusema juu yake, lakini Mungu ambariki sana Koi, Mungu aibariki sana Cheka Tu, Mungu aibariki sana Wasafi TV. Africa is watching. So tunataka tu Koi aliwahi kusema kitu kwamba hii comedy ndo future, na kweli sisi ndo tumepewa hilo jukumu la kuonesha kwamba hiki kitu ndo kilikuwa kinasubiriwa hapa Tanzania. Kwa hiyo shukrani sana Omboi, ni mwanangu, haleluya, yani from huku kwenye moyo, siwezi kusema Kinyakyusa. Aongee kidogo.
Mambo vipi Mwaisa?
Shwari, ni aje?
Kama kaa.
Fresh babu.
Basi hongera sana kwa kuinspire kijana wetu hapa Eliud.
Sana. Nashukuru, nashukuru.
Au sio? Sasa Eliud, tumalizie hapa hivi. Sawa.
Ana maneno yake, anataka kutume salamu, wasalimie nyinyi.
Nini kuchukua nafasi ya pili? Mi naona kama watu wote wametendewa haki. Yaani hamna ambaye alionewa. Uliona tu mwenyewe response ya audience, unajua comedy haidanganyagi. Kama mlikuwa mnaona mtu aliyepata shangwe na nyinyi kama mlikuwa hapo ndani, aliyepata shangwe zaidi alikuwa ni nani? So huyu imetokea amepata shangwe, yule Leonardo alipata nyingi zaidi, huyu kapata zinazofuatia, amekuwa wa pili. So tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tunaamini katika Mungu sana watu wa Mbeya, and tunaamini ilipangwa na Mungu huyu kuwa nafasi hii. So hatulalamika, tuna complain mma fiki tu hatuwezi mingi mingi kuoneka.
Tulalamika. Tusikumbushi, tukirubi. Imijoki gikerwire.
Okay, sawa sawa. Sasa Eliud, tumalizie hapa hivi. Umesema wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kabisa kufika pale na ukapewa nafasi ya kuperform na ukakubalika na Kukawepo na mkanganyiko kwamba nani atoke nani aende. Sasa wewe unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikuwa nacho kikakufanya wewe uje da na wengine ambao walikuwa wameshapita tayari wabaki?
Yaani iko hivi ni kwamba yani baada ya mashindano yote tukabaki watu watatu. Lakini mashindano yalikuwa yanataka watu wawili. Kwa hiyo sio kwamba yani tayari nilikuwa niko bora. Lakini mashindano yalikuwa yanataka watu wawili. Kwa hiyo mimi nikasema okay, kwa sababu mashindano yanataka watu wawili, basi aende huyu. Mimi nibaki.
Kwa hiyo utu wako ndio ulikusaidia.
Yani ni ile una Mungu iko hivi. Yani kanuni za Mungu hazidanganyi. Unapofanya kwa ajili ya wengine, anafanya kwa ajili yako. So leo amejaribu tu kwa yamkini ningesema nije mimi, ningekuwa nimetoka zamani. Lakini ile kufanya tu kwa yule mtu ambaye ni mdogo wangu, nimesoma naye kabisa, ni dada ambaye naamini ana kitu. Hata familia yake iligeuza maombi, sasa inaomba kwa ajili yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona nimejitengenezea ulinzi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wa vijana kwanza kufanya kwa ajili ya watu wengine.
Basi poa bro, mimi nakushukuru sana.
Asante sana brother. Asante sana.
Poa poa.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC kujiandikisha nasi kwa kuwasiliana na Bimasha Hussein kupitia nambari 0715 988 299 au barua pepe ya masha.hussein@tantrade.go.tz.